Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, leo nimerudi tena na nimerudi na habari njema. Na hii habari njema imebeba majonzi tupu kutokana na kile kifo ambacho kilitendekea Mwarabu, mtoto wa Mwarabu wapi? Saudi Arabia. Oh my God. Ladies and gentlemen, believe you me, hawa wanawake wenye waliua huyo kijana tumeweza kuwapata, tumeweza kuwashika na tumewapata. Oh my God. Na watu wamekuwa wakiniambia, "Hey Jackson, tuletee hawa watu ili tuweze kuwajua." Na nimefanya juu chini, tumefanya juu chini tukiwa na wenzangu, sisi kama Gate Watchers wa Gulf tunajaribu kusaidia government ya Kenya kuweza kudili na hili jinamizi la runaways Gulf, especially wale runaways malaya, wale runaways malaya, hao ndio wanawake ambao tuna target. Oh my God. You remember there was a time Alfred Mutua alikuwa Saudi Arabia na aliweza kufichua maovu mengi sana kutoka huko Saudi Arabia. Alfred Mutua, ladies and gentlemen, aliweza kusema ya kwamba wale Wakenya wenye wako Saudi Arabia, makemboi ndio shida, kwa sababu kesi za wasichana wa kawaida zinaweza zikatatuliwa, lakini kesi ya makemboi, ladies and gentlemen, ni ngumu, ni ngumu sana. Hata kwa sababu ya nini? Officials wenye wanafanya kazi kwa embassy wana go to bed with these women, wako na relationship na hao wanawake. Can you imagine wakati Alfred Mutua alifika Saudi Arabia, hawa makemboi wakongwe ndio walimlaki kwa airport. Wanawake wamekaa Saudi Arabia miaka na mikaka, hawana documents, hawana chochote, na hao ndio wana lack mtu wa government, wana lack ambassador. Wakati Alfred Mutua aliweza kumeet na King ama na wale watu na ambao wanasimamia foreign affairs, waliambia Alfred Mutua, sisi tuko ready kufanya kazi na Kenya, we love Kenya, Kenya is the best country ever, but the problem is runaways, runaways, too much runaways, too much, too much runaways. And when we report this matter to the embassy, they're not doing anything. Help us to finish this problem. Too much runaways, too much, too much. And you know, Kenya, mwah, number one, too much hard working. The reason why we don't want to go to Ethiopia, we don't want to go to Somalia, we don't want to go to these other countries, it's because Kenya, they are very hardworking and we want to have a very good relationship with Kenya. But look at the document that we have here on the tables. We have thousands of women outside, and these women, according to the airport results, these women, they came, but they've never gone back home. If you look at the body which have been taken home, they are very little. Where are these women? We're asking, where are these women? How are we going to work like this? Alfred Mutua alishtuka. Alfred Mutua alifichuliwa maovu mengi sana kuhusu hawa marunaways. Na mimi kama Jackson nimekuwa nikiongea hapa usiku na mchana kuhusu hawa malaya, hawa wanawake wenye wanakemboi alafu wanakuwa malaya hawa. Wanawake wanashuka manywele, tumeweza kuwapata na tumeweza kujua baadhi ya wale wanawake wenye waliweza kuua ule mwanaume kama umbwa, waliweza kumvunjavunja viungo vyake vyote, joints zake zote, walivunja huyu mtoto, waligonga kichwa mpaka akili ikakuwa uji, mpaka huyo kijana akakufa kwa sababu tu ya kutolipa pesa yenye walikuwa wameelewana. Just imagine, hata kama ni wewe. Jamaa alimwaga tu haraka na aliwaambia tu vizuri na akawaambia, mimi sina do ingine, Nimemwaga haraka na sikuwa natarajia nitamwaga haraka. Tafadhali wacheni, tafadhali nirudie, sina do ingine. Wanawake bwana walileta shida, na huyu jamaa naye unajua, kwa sababu yeye ni Mwarabu, yeye alidhani anadili na human beings, kumbe ajui anadili na majambazi, akajaribu kubishana na wao. Hawa wanawake walimuonyesha cha mtema kuni, walibonda huyo. Haki hao wanawake hata wako wanajua, kwani akili ya kukumbuka wako kwa nchi wenyewe ilikuwa imeenda wapi? How can you do this? Na unajua vizuri sana wewe, kwanza wewe huna makaratasi, uko kwa nchi ya wenyewe, unafanya kitu kama hii. Nataka niwaonyeshe zile matako, nataka niwaonyeshe zile matako zenye zilikuwa zinamwagisha huyo mwanaume haraka. Ukisikia mwanaume anamwaga haraka, jua haikuwa ni mwanamke tu hivi hivi. Na hao wanawake nimeweza kumanage kupata hiyo group. Walikuwa wengi kwa hiyo video, mkisikiza hiyo video vizuri, walikuwa wengi na walikuwa wanaongea hapo wengi, wakigonga wakigonga, utajua, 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 tutakuua na tutakuzika kwa zibala, tutakuweka. Oh my God. So guys, nimeweza kupata wasichana watatu hapa. Kuna mmoja anajiita Jackie Mweni, unanipata? Na kuna mwingine pia anajiita Talisha Gabi. Oh my God, anajiita Talisha Gabi. Na kuna mwingine watatu anajiita, oh God, anajiita Sweetie Purity. Hawa wanawake ukiwaangalia vizuri, kuna mahali wanakaa kukuwa wasichana wa nyumba. Angalia tu vizuri. Kuna wale makemboi wenye wanafanya kazi ya ukemboi, wanatokanga kwa nyumba, wanaenda wanafanya kazi za nyumba, alafu wanarudi after sometimes wanakuja wapi? Ijaza kupumzika. Lakini hawa wenye nawaonyesha waangalie vizuri. Kuna mahali kuna dalili ya kufanya kazi ya nyumba. Hawa ni malaya, hawa ni malaya, ladies and gentlemen, hawa ni malaya, ni malaya. Oh my God. Ni malaya. Na kuna mwanamke mwingine mmoja, kuna mwanamke mwingine hapa mmoja. I hope mnanipata vizuri. Huyu mwanamke anatumia jina fakes. Anaitwa sijui Tabi, anajiita sijui Faith. Huyu mwanamke bado tunazidi kutuma server zetu huko. Tunatupa ma binoculars, tunajaribu kuscan kabisa, tunascan mitambo zetu tuweze kupata picha zake, na wakati tutazipata, ladies and gentlemen, tutakuwa tunazipost hapa. You wait, na tutawafanyia kazi mzuri. Niliwaambia mimi nitakuwa nawaletea wanawake, nitakuwa nawaletea evidence, nitakuwa nawaletea vitu. Na hao wanawake mnaona wakiwa hapa wote tuko na namba zao za simu. Wote tuko na namba zao za simu. Lakini kuna huyu mwanamke mwenye na ambaye alikuwa anaongoza hiyo kikosi. Zile voice, ukisikiza zile voice, huyo mwenye alikuwa anasema tutakuua, utajua sisi ni wa Kenya. Baada ya kumwanika, of course kuna wenye walikuwa wameshaanika, wenzangu walikuwa wameshaanika hii story before. Ni vile sasa unajua I was busy, nikasema nitaifanya tu baadaye. But wale walianika baadaye before me waliweza kuanika hii story na ikaweza kufikia ule mwanamke mwenye alikuwa anasema wewe utajua sisi ni wa Kenya. Ua kabisa, toa sim card, ivunja vunja, panguza hizo sijui nini, hizo nini zisipatikane, fingerprints. Huyu mwanamke baada ya kujulikana, my friend, let me tell you, baada ya kujulikana na wenzake wakaanikwa, yeye kwa sababu yeye ako na ile roho, anasema yeye anatombesha paka officials wa government, anatombesha paka wakubwa huko kwa embassy. Hakuna kitu anaweza fanyiwa, hakuna kitu anaweza fanyiwa, na ana threaten mpaka hao wenzangu, anawaambia kwamba atawakata mpaka matiti, atawakata mpaka matiti, mpaka hiyo kinembe zao atawakata, na anasema yeye hakuna kitu anaweza fanyiwa. Niliwaambia my friend, hao wanawake wenye wanafanya Saudi Arabia kazi ni magaidi hawa. Hawa wanawake si wanawake wa nyumba hawa. Hawa ni malaya, hawa ni malaya my friend. Hawa wanawake venye Alfred Mutua alisema wakati alitoka tu Saudi Arabia, alisema hawa wanawake wengi ni walitoka Koinange, walitoka Koinange wakaenda Saudi Arabia kufanya kazi, wakijifanya ya kwamba wanaenda kazi ya nyumba, kumbe intention yao ilikuwa ni kutoroka na kuanza kujiuza Oh my God. Ni wapi wanawake wameweka manyama, wameweka mask namna hii? Wanawake, angalia matako, angalia venye hao wanawake wamevalia. Hapa kuna mwanamke wa nyumba, wakazi wa nyumba kweli? Hapa kuna mbochi kweli? Angalia vizuri. Angalia vizuri, ladies and gentlemen. Na ndio ili muweze kuamini, nataka nisikize, nataka ni play sauti, nataka ni play one of the voices ndio muweze kujua ya kwamba hii fight si rahisi. Lazima tushirikiane. Na wale watu wenye mnajua mwanamke either uko Kenya au either uko wapi, tafadhali, na unajua uko na picha za, reach me out. Tunafaa tuwaanike ili wa Kenya waweze kujua wanawake, waweze kujua ni nani wenye wanamaliza Kenya. Juu wakati kazi zinakosa Saudi Arabia, ni Wakenya wangapi unajua watakuwa affected? Uchumi wetu wa Kenya, my friend, zile pesa zinatoka Saudi Arabia ni nyingi kila mwezi. Na wakati inafungwa, kuna wale wadosi wazuri wenye ambao ni wazuri, wenye huwa wanalipa watoto on time, wenye wanafanya, lakini sasa unajua wakifunga wamefungia kila mtu kwa sababu ya malaya. Operation Fagia Malaya, Operation Fagia Kemboi. Kemboi yoyote mwenye ameshuka nywele, my friend, na anaonekananga kwa picha akiwa uchi, na anaonekananga kwa hizi mapati, na anaonekananga akivuta shisha, anaonekananga na glass za pombe. Operation Fagia wote. Hakuna kubembeleza. Guys, I want to play the audios. Please listen to this and then judge by yourself. Oh my God, judge by yourself.
Mwambie sio makalau, mwambie makarau, sio makalau. Kwani ni makaa? Kwani unamuogopa wewe? Mwambie alete. Na yeye tumuue tumpeleke Kenya akiwa maiti. Mimi siwezi pishana mwenda wazimu kama wewe. Ongea wenda wazimu wako ukimaliza ulale. Juu umekosa kazi ya kufanya, wewe ni bitch. Hauna kazi ya kufanya, wewe ni mwenda wazimu. Siwezi pishana mwenda wazimu kama wewe. Lakini bwana anajua nitakukuta tu kwa hiyo location yenye uko very soon na utaona venye nitakufanyia. Ya Ruth ni shadow. Yako nitakukata matiti moja na nitoe hiyo kinembe yako.
So, ladies and gentlemen, I hope mmejisikilia. Hawa wanawake hawachezi, hawa wanawake they don't joke. Hawa wanawake walishaamua kufa kupona. Hawa ni watu wamegamble na maisha yao. It is either watatoka Saudi Arabia kama wamekufa ama watafika nyumbani. Hawajui kama hata watarudi Kenya. Hawa ni wanawake already maisha yao yani like wanaishi tu kwa sababu ya kuishi. Even them, they don't believe in themselves. So guys, mimi sina maneno mengi, mimi nimewaambia nitapost hii video for now, lakini guys, I want you guys to share this story. Share this story iwafikie wengi. Ifikie wazazi wao wanawake waweze kujua watoto wao kazi wanafanya Saudi Arabia. Ndio in case wakati hao wanawake siku moja watapata ripoti ya kwamba alikufia kwa lodging ama alipatikana kwa room kama amekufa, wasikuwe na wasiwasi, wajue ya kwamba watoto wao waliuawa wakiwa wanajiuza. Tunawaprepare mapema wazazi wao, kwa sababu saa zingine kuna watu wanakufianga Saudi Arabia, wazazi wanalia bure, wanachokesha bure wakilia, na kumbe ni malaya. Mwanamke aliuawa kwa sababu ya umalaya, kwa sababu ya kupewa madawa mingi, sababu ya kuleweshwa sana, alikuliwa na wanaume wengi akiwa ako overdosed na akakufa. Hawa wanawake, my friend, oh God, sijui nitasema nini. Mimi sitaki kuongea mengi. I don't want to put mambo mingi ionekane ni kama mimi naongea mambo zangu. Mimi nitakuwa nawaletea tu evidence, tunachambua hii maneno mpaka mwisho. Guys, take care mazee, share this and subscribe guys if you haven't. Please guys, nawapenda sana. Mwah. See you on the next video guys. On the next, usisahau kuona the next video. The next video yenye ninataka kupost sasa hivi ni video yenye inahusu msichana ambaye anarepiwa na mwajiri wake. Amekuwa akijaribu kurepiwa usiku na mdosi wake. Na huyu msichana hata hajamaliza hata miezi 4. Tafadhali guys, if you are watching this video, make sure you watch the next video. Now I want to send a very strong message to the agent wa huyu msichana mwenye alimleta. So please guys, nawapenda sana. Mwah. See you guys. Bye.